Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun. Wa ba'd, haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukamihi tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarru'a wa khufyatan wa duna aljahr ila akhir alaya. Ibuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam kalimatani khafifatani ala lisani ila akhir alhadith. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habib an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wapenzi katika iman, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi siye kumshukuru Allah Mola ambaye kwamba kwa uwezo wake na kudura zake ndiye ametujalia tena kurudi katika jalasati zetu, hasa tukifuatilia mtiririko ya jalasati ambazo kwamba tulikuwa tukiendelea nazo katika chaneli yetu Mwaisha Khairat. Leo tutazungumza kuhusiana na fadhila za kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na ubora wake. Moja kwa moja tutaingia katika maudhuu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba mimi na wewe, hii ni ahadi anatupea kwamba laiti tutapoteza muda kumtaja, basi naye atatutaja, na hakuna hata siku moja utampata Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kutupatia ahadi na alafu ahadi ile ikawa iko tofauti. Hakuwa Mwenyezi Mungu ni mvunja ahadi, ila Mwenyezi Mungu ni mwenye kutimiza ahadi. Tunaingia moja kwa moja katika aya ambayo kwamba tumefungua maudhui yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza akituambia, wadhkur rabbaka, mtaje Mola wako na umtaje Mola wako ewe kiumbe, ewe Muislamu, ewe mwanadamu, mtaje Mola wako fi nafsika, katika nafsi yako, tadharrua wa khufyat, ukiwa mnyenyekevu na ukiwa na uoga, waduna jahar, yani kwa siri na kwa undani kimoyomoyo, hata kwa kudhihirisha, min alqauli, kutokamana na maneno yako unayoyatamka, kutokamana na kutamka na hata vitendo vyako, bilghuduwi wal asal, kutoka asubuhi mpaka jioni. Kuwa na mazoea ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe wewe unazungumza tu yale maneno yako kama maneno yako namna yalivyo tu hivyo hivyo. Allah anatuambia wala takun minal ghafilin, wala musiwe miongoni mwa wale ambao kwamba wameghafilika, wala musiwe kama wale walioghafilika, kwamba wao wapo katika ulimwengu lakini kumtaja Allah kwao imekuwa ni nadra na ni vitu ambavyo kwamba havipiti katika akili zao, bali wanajitegemezea kwamba kila kitu ni natural. So yeye yupo lakini hatambui uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila labda kama yupo ni kama ambaye ni uwezo wake, kufa kwake ni bahati mbaya, kupata kwake ni ujanja wake, kukosa ni bahati mbaya. Kulala njaa yeye anaitakidi katika nafsi yake kwamba si bahati mbaya, ama kulala njaa katika nafsi yake yeye hawezi kuitoa kwamba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na ni ukumbusho ili aweze kukumbuka, bali yeye pengine atasema ni utepetevu wa bidii au na kuwa mvivu. Lakini chenye tunahimizwa zaidi katika maudhui yetu ni kwamba tukithirishe kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nafsi zetu, tadharrua wa khufyatan wa duna aljahr, tumtaje Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Allah anahimiza min alqawli bilghuduwi wal asal, kutokamana na maneno yetu, kutokamana na ndimi zetu ziwe majimaji kwa kumtaja yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, tangea tukiamka mpaka jioni. Hapa pa kutoka tangea tukiamka, ukiamka tu cha kwanza unatakana ushukuru. Ukiamka tu moja kwa moja lazima kuna dua pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha uzungumze, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Neno lako la mwanzo hilo utamke kitu kama hiki. Alafu ikifika jioni, mwisho kabisa, mwisho wa siku unataka kulala, Umuombe tena Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu, kwa jina lako ninakufa na ukipenda nitafufuka. Allahumma bismika amutu wa ahya. Yani umtaje Mwenyezi Mungu kutoka asubuhi mpaka jioni, na iwe ndiyo mkondo mzima wa siku yako unapenda kuwa hivyo. Allah anatuhimiza akisema, wala takun minal ghafilin, na msiwe miongoni mwa wale ambao kwamba wameghafilika. Hayo maneno hayo utayapata katika Surat Al-Araf aya 205. Allah subhanahu wa ta'ala vile vile katika ahadi ambayo kwamba tumeambiana anazungumza ndani ya Surat Al-Baqara aya 152, anatuambia fadhkuruni adhkurukum, nitajeni nami nitawataja. Hivi mwanadamu wewe unaiona ikoje hii ya kwamba muumba wako akutaje baada ya kuwa wewe umemtaja? Hivi unalionaje? Unauona vipi umuhimu? Unajiona vipi special mpaka unatajwa mbele za malaika? Na je, kumtaja Mungu kuna gharama gani? Hebu tupende kumtaja. Umekungua mtaje, umeona la ajabu mtaje, umetulia mtaje, umechoka mtaje, una furaha mtaje. We mtaje Allah subhanahu wa ta'ala na malipo yake utayaona. Allah anatuambia vile vile katika Quran ndani ya surati Al-Ankabut aya 45 anasema wala dhikrullah akbar, na huo utajo wa Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa, au kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo kubwa mno mwanadamu. Laiti kama utakumbuka kwamba kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo kubwa, basi hutaacha. Kabla hujala mtaje, ukimaliza kula mtaje, utakapoenuka mtaje, utakapotaka kukaa mtaje. Yani maumbile yako iwe unakwenda na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala katika kila hatua yako. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wadhkuru llaha, na mtajeni Mwenyezi Mungu. Wadhkuru llaha, angalia hii ni surati Al-Juma aya ya 10. Allah anatuambia wadhkuru llaha kathira, na mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, la'allakum tuflihun, huenda mkafaulu. Basi ndugu yangu katika iman, hili liwe litatuingiza ili tumtaje Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hakika waumini wa kiume au Waislamu wa kiume na Waislamu wa kike inatakikana iwe ndio mtindo wa maisha yao, iwe ndio lifestyle yao, viumbe ndio iwe lifestyle yao, kumkumbuka Allah fadhila zake. Pengine tutuulizane maswali ambayo kwamba si tete maswali haya. Hakuna siku macho yamekata ukatakana ukalipe token kwamba ndio uone tena. Hakuna siku pumzi ulinyimwa ukaambiwa ulipe token kwamba pumzi hakuna tena. Hakuna siku nyayo ziliisha ukaambiwa ukarenew. Hakuna siku mtindo wa kufikiria kwako ulikuwa unafikiria vibaya vibaya ukaambiwa ukarenew. Hakuna siku ulinyoa kipara wewe nywele zikakataa kumea. Hivi vitu vyote tunapewa free. Mbona usimkumbuke na umtaje saa zote? Ndugu yangu katika imani, la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo bora na ni jambo lina malipo. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kutokamana na malipo ya kumtaja, anasema wadhakirina Allaha kathira, na wale ambao kwamba wanamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, wadhakirati, na wale wanamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi wanawake, a'adda Allahu lahum, Mwenyezi Mungu amewaahidi watu hao maghfiratan, msamaha, wa ajran adhima, na ujira uliokuwa mkubwa. Jambo tu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi hutoki jasho. Kumtaja Allah hutoki jasho. Na alafu kumtaja Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ameahidi wanaume wanaomtaja Mwenyezi Mungu sana na wanawake wanaomtaja Mwenyezi Mungu sana kwamba wanamsamaha mbele yake, kisha wana ujira uliokuwa mkubwa. Ndugu yangu katika imani, haya ni mambo ambayo kwamba tunahimizana mimi na wewe, tunakumbushana mimi na wewe tuweze kuyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika surati Al-Ahzab, anatuambia ya hayu alladhina amanu, e nyinyi ambao kwamba mmeamini, enyi mlioamini, dhkurullaha bukratan wa asila, dhkurullaha kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, wasabihuhu, na mumsabihi yeye kwa wingi, bukratan wa asila, kutoka asubuhi mpaka jioni. Anayetaka kutajwa hivi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, laiti tutaamua kuzichambua na kuzifuatafuata aya zinazozungumzia sisi na kutuhimiza kumtaja yeye, kathira, aya hizo ni nyingi sana.
Tena maaluma zinazojulikana. Aya hizo ni nyingi sana. Itoshe tu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa uchache au ufinyu wa aya tulizozitumia kukumbusha hapa kwamba aya hizo zinakupatia motisha na zinakupa hamu na himaya na kujiona kwamba kuna kitu fulani umepunguza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nacho si chengine ni kumtaja. Kama unamtaja zidisha kumtaja, kwa sababu wenzetu kuna wengi wamefaulu kwa ajili tu ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna wengi ambao kwamba wametambulikana na wamezipata sifa. Hapa hatuzungumzi kutokamana na sifa ya kilimwengu, bali tunazungumza na sifa ya kiakhira. Hao majina yao yametengezeka baada ya kudumu katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha zaidi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, imepokewa hadithi kutoka kwa Aba Huraira. Aba Huraira naye anasema, radhi Allah imfikie, naye anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye anasema, tena anatukumbusha vitu vilivyokuwa vyepesi na akivitaja kwamba ni vyepesi, anatuambia kalimatani khafifatani ala lisan, maneno mawili yaliyokuwa mepesi kabisa katika ulimi, thaqilatani fil mizan, yanalemea, ni mazito katika mizani. Maneno mawili ambayo ni hafifu, hayo mawili sisi tunayachukulia binadamu kwamba ni maneno hafifu, kuyatamka ni rahisi, bati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hayo maneno mawili hayo ni mazito juu ya kilo, ni mazito kwenye mizani. Anaendelea kusema habibatani ila rahman, maneno mawili yanayopendwa zaidi, yanayopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo maneno mawili mepesi mawili ni mazito zaidi katika mizani, yanapendeza zaidi mbele ya Rahman, yanapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno gani? Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim. Hapa umwaiki jasho kutaja vitu anavyovipenda Allah subhanahu wa ta'ala, kutaja sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, hapa umwaiki jasho. Ndugu yangu katika imani, jifungamanishe na kutamka neno hili subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim. Maneno haya umwaiki jasho. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia maneno mawili yaliyokuwa hafifu yanalemea zaidi katika mizani, yanapendwa na Mwenyezi Mungu, nayo ni subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imekubaliwa. Wa anhu radhiyallahu anhu qala, na imetokana na yeye Aba Huraira radhi ya Allah imfikie, naye anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye anasema, la an aqula subhanallah, na wapo ama angasema subhanallah walhamdulillah, ama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam likisema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, ataisema. Ama pia ukisema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar, kauli hiyo ahabu ilayya, inapendeza zaidi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimma talaat alaihi shamsi, kushinda kutokewa na jua. Hapa akimaanisha kushinda siku mzima. Hili neno linapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Hadithi hii imepokewa na Muslim. Wa anhu, na imetoka kwa yeye Aba Huraira radhi ya Allah mfikie yeye, anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani zimfikie yeye, qala, amesema man qala, yule atakayesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, yule atakayesema neno hilo fi yaumin mi'ata marra, kwa siku mara 100, yule mtu atakayesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 100, kanat lahu adl ashara raqaba, anahesabiwa kana kwamba amefanya uadilifu na akaachilia wafungwa au watumwa 10. Wa kuntu lahu mi'ati hasana, na analipwa yeye njema 100. Wa muhyata anhu mi'ata sayyi'a, Na alafu anafutiwa madhambi 100. Ndugu zangu katika imani, haya ndiyo ya kuyafanya. Bwana Mtume anaendelea akisema, wakanat lahu hirzan min ash-shaytan, alafu anawekwa kando, anafungiwa yeye, anawekwa mbali, anakingwa na Ibilisi ama anakingwa na sheitani katika siku hiyo hiyo, siku nzima vile ambavyo kwamba atashinda, anawekwa mbali na Ibilisi. Ndugu zangu katika imani, hapa tunahimizana kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza zaidi ili tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala, kwani katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndio inapatikana mafanikio, ndio inapatikana mimi na wewe tukawe watu waliokuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni jambo ambalo kwamba mimi na wewe tunahimizana tuyapunguze yale makazi na harakati nyingi katika hii dunia, kwa sababu tupo katika dunia kwa ajili ya kutuma yatakayotusaidia akhira. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ni shamba la akhira. Tuko hapa kwa ajili ya kuvuna yale ambayo kwamba atatusaidia akhira. Basi inashangaza na kumfanya mtu awe anashtuka baada ya kwamba umekuja kutenda iliyo faradhi, umekuja kutenda iliyo faradhi, baada ya kukaa kando ukaikhalifu nafsi yako ukaleta dhikri, wewe hutoroka mbio mbio. Lipi linakughuri baada ya faradhi kumtaja Allah? Lipi linakughuri utoke mapema kwa unakotoka ukaja ukakaa ukaleta dhikri? Leo imefikia mahala Muislamu anaingia ndani ya msikiti swala ikiwa bado sekunde 15. Akifika pale hata swala hata suna ili asimame aswali tu swala ya faradhi. Akimaliza swala ya faradhi akitoa salamu tu Muislamu huondoka akenda zake. Imekubaliwa haijakubaliwa, yeye haimuhusu. Ndugu zangu, tunakosea mahala parefu sana na tunaipoteza fursati dhahabia, golden chance tunaipoteza. Na kama ambavyo kwamba tunaishi katika hii dunia, sote tunaelewa kuwa golden chance never come twice. Sasa ujue ndugu yangu, unapoteza mahala pakubwa. Wa an Sayyidi bin Abi Waqas radhiyallahu anhu qala, imetoka kwa Sayyidi bin Abi Waqas anasema, radhi za Allah zimfikie yeye, anasema jaa arabiyu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja Muarabu mpaka kwa Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie yeye. Faqala, kisha akasema huyo Mwarabu, alimni, nifundishe, kalaman aqulu, maneno ya kusema, nifundishe maneno ambayo kwamba itakuwa ni utaje mwenyewe, itakuwa nikisema. Qala, Mtume akasema, qul, penda kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, Allahu akbar. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefuatwa na Mwarabu. Mwarabu anamwambia alimni, nifundishe mimi maneno ya kuyazungumza, maneno nikipenda niyazungumze kwa wingi, maneno ambayo kwamba ni dumu niyapende. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mbona hajamfundisha mambo mengine? Bali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia qul la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, Allahu akbar. Penda kusema hivyo. Walhamdulillahi kathira wa subhanallahi, walhamdulillahi kathira wa subhanallahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billahi alazizul hakim. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha Mwarabu aseme hivi, alafu kule mwisho mwisho anamwambia ukimaliza kule mwisho sema Allahumma ighfirli warhamni wahdini warzuqni. Angalia maneno ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawafundisha watu ambao kwamba amekutana nao. Haya ni maneno ambayo kwamba mimi na wewe tuyatamke kila siku. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha mtu utajo, kwanza anamfundisha dhikri, baada ya kumfundisha huo utajo, alafu anamfundisha vipi akimaliza utajo amuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Imefikia zama mimi na wewe hata mtume hatukumuona wala mafunzo ambayo kwamba tunayapokea pengine tumeyapokea visivyo, alafu mimi na wewe tunakwenda kuwa tofauti. Kumtaja Mungu pia kwetu imekuwa hatuna muda. Ndugu zangu katika imani, tunakuelekea wallahi siko ni kubaya. Wa an Thawbana radhiyallahu anhu qala, na imetokana na Thauban radhi ya Allah imfikie naye amesema, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani si ati alisema, hapana, wanamuona alivyokuwa.
Sasa tuangalie alivyokuwa yeye Mtume na ninavyokuwa mimi baada ya swala na unavyokuwa wewe mwenzangu katika swala baada ya swala. Alikuwa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, idha sarafa min salatihi, muda anapomaliza swala yake, astaghfara llaha thalatha, anamwomba Mwenyezi Mungu maghfira mara tatu. Waqala, na akasema, ama waqala, na husema, Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Mimi nawe tunapata hiyo time kuzungumza hilo neno, Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Tunaweza kusema ama huwa tunafanya hivyo? Wewe ukitoa salamu tu unainuka mbio na kwenda zako, alafu Bwana Mtume hachi hapo, ila Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu alimuuliza au aliulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na istighfar. Vipi tutaleta istighfar? Bwana Mtume akasema, utasema astaghfirullah, astaghfirullah. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa ni Muslim. Yani kuzungumza astaghfirullah 33, subhanallah 33, alhamdulillah 33. Waislamu wamekuwa na shughuli mpaka jambo hili limekuwa zito tena zito tena zito katika maisha yao. Hivi sivyo tunavyofanya ndugu zangu katika imani, tunajipoteza kule ambapo kwamba tunajipeleka, ndugu yangu, tunapotea. Kiuchache leo tutaachia hapa, lakini darasa hii ya kuzungumzia kutokamana na adhkar, ndugu zangu, tutakuja kuendelea katika sehemu ya pili kutokamana na muda, na pia naomba nisiwachoshe. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya mafupi na machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu na yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifahimie ndiye yazungumza na wewe uliyesikia, na tuwe ni wenye kuyafanyia kazi, ili mimi na wewe na yule mwingine ambaye kwamba itamfikia klipu kama hii tuwe tutaufuata mkondo na vile ambavyo kwamba alikuwa Bwana Mtume, shughuli tuzipunguze, ambaye kwamba atushuhudishe ni kumtaja Mungu wetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.